Wakristo, Bwana asifiwe. Watu wa Evurori, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Tusalimiane hivi salamu ya Wakristo kutoka Nyamira. Asante sana. Kwa kanisa, Lord Bishop, family ya rafiki yangu Senator Ivuti. Mimi vile mmeambiwa naitwa Okong'o Omogeni. Nimesafiri kutoka mbali sana, kaunti ya Nyamira, kuja kusema pole kwa familia ambayo imempoteza Canon Penina. Hiyo ndio mambo ambayo imenileta hapa. Kwa hivyo kwa familia yote kiongozwa na Mheshimiwa Leni Ivuti, Profesa Banzi Mati, dada yetu Anne Njoki, ndugu yetu Patrick Njeru, dada yetu Jennifer Njagi, dada yetu Dora ambaye hakuweza kufika, na our last born Clara Kagendo. Kwa niaba yangu, familia na watu wa Nyamira, nawaambia pole sana kwa kumpoteza mama. Nimeketi hapa, nimesikiza vile watu wameongea kuhusu mama, na kwa kweli ukisikia wajukuu wakisoma historia ya mama na wakilia, inamaanisha kwamba alikuwa ni mama ambaye alikuwa anapenda familia yake sana. Pili, nimeona kwamba ni mama ambaye alikuwa anapenda sana kazi ya kanisa. Kwa hivyo tumempoteza kiongozi ambaye alikuwa mtu analinda familia na ambaye alikuwa anasaidia kujenga kanisa yetu. Kwa hivyo kwa familia yote mimi nasema pole sana. Natambia, nimeona nimekutana na marafiki wangu wengi. Mheshimiwa Karemba tunafanya naye kule bungeni. Huyu Attorney General tumefanya kazi naye. Sisi na yeye ndio tuliandika ile chapter ya judiciary tukiwa members wa task force ya judicial reform. Pia nimemwona rafiki yangu senator ambaye alikuwa waziri wa agriculture Mithika Linturi. Nafurahi sana kukutana na nyinyi wote. Pia nimekuja na rais wangu rafiki yangu Mheshimiwa Dr. Fred Matiang'i. Nimesema hawezi tembea peke yake. Mnamkaribisha huku kwenyu Embu? Yeah. Poleni, mimi najua nyinyi mko na huzuni, lakini sisi tunatembea tukitabasamu kwa sababu pia tulikuwa na by-election tatu kule katika kaunti ya Nyamira. Nyinyi nasikia mlipiga kura mkaenda nyumbani. Sisi tulipiga na tukalinda mpaka ikatangazwa. Kwa hivyo zile viti yetu tatu yote yenye kulikuwa na by-election, sisi tulikataa pole. Kama kuna watu wa Wilibaro, sisi tulikataa maneno ya Wilibaro kule Kisii. Lakini kwa sababu pia nimesikia Lord Bishop ambaye umenirudisha kule Nyamira nikiwa nimekuwa na motisha vile sijawahi kuwa naye. Amesema kwamba tuendelee kuwa na vita, na vita ya kulinda nchi, vita ya kutetea watu wetu, na vita ya kuhakikisha kwamba tunatetea kanisa. Sisi kule Nyamira tuliona mambo ya ajabu. Kiti ya MCA ilikuwa inatafutwa na chopa sita. Kiti ya MCA. Tukapiga hesabu, tukasema ile pesa ilitumika katika ward yetu ya Nyansiongo, kama rais angekuwa na huruma, angelipia kila mtu pesa ya SHA wale wanakaa Nyansiongo mwaka mzima. Lakini hiyo pesa ilitumiwa kupea wananchi ati ndio washinde kiti ya MCA. Bishop, mimi nikirudi nyumbani nitaendelea na vita ya kuhakikisha kwamba tunakuwa na uongozi ambao unaweka mwananchi mbele. Juzi tumeona kule Marekani, kama mliona, kulikuwa na uchaguzi wa meya kule New York. Hakuna serikali ilitoa pesa kutembea hadi kuonga wananchi. Kule UK kumefanyika uchaguzi wa county council kama MCA 103 tangu Mei, na 43 imechukuliwa na Reform UK.
Opposition. Lakini serikali haitoki nje na kumwaga pesa ati inunue. Jameni, tusikubali siasa ambaye inakuja kutuchafulia uongozi wetu. Na maneno ya one term ni maneno iko kwa katiba. Sisi tunaishi Afrika. Attorney General utatuambia as way back as 2014 kulikuwa na rais mwanamke Joyce Banda kule Malawi. Aliingia ofisini 2012 akajaribu kuongoza Malawi. Baada ya miaka miwili alishindwa. Kura ilipopigwa wananchi walimkataa na alisalimu amri akaenda wapi? Nyumbani. Chakwera aliingia 2020. 2025 kura zimepigwa, wananchi wamemkataa, amesalimu amri, ameenda wapi? Nyumbani. Kule Liberia, George Weah alisema yeye atatengeneza Liberia iwe kama Europe. Akakaa miaka yake 7, kura zilipopigwa alishindwa na Rais Joseph na akaenda nyumbani. Hiyo ndiyo democracy ambayo tumepigania na ambayo tunataka. Kwa hivyo nawaomba wananchi wa Embu, tukiendelea mbele, sisi tushikane pamoja. Sisi kutoka Nyamira, kutoka Kisii, tumeamua tunasimama nyuma ya waziri wetu wa zamani Dr. Fred Okengo Matiang'i. Si alifanya kazi mzuri akiwa waziri? Kwa hivyo sisi wote tushikane, tuone vile tutatengeneza Kenya ambaye tutafurahia sisi wote. Lakini mkitembea kwa siasa, mheshimiwa, msiende barabara mbili. Barabara mbili ilimshinda nani? Fisi. Mkichagua enda barabara moja. Kama sisi Nyamira tulienda barabara moja. Ule alikuwa UDA, hata tukimuongezea kura mara 3 haizi akashinda. Asanteni na Mungu awabariki.
Asante sana, Senator. Sasa nabakisha.